Wakazi wa manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wamelalamikia bei ya nyanya kuwa juu, swala linalopelekea baadhi yao kutomudu kununua kiungo hicho. Wakizungumza na Safari Media ilipotembelea soko kuu la Mtwara, wamesema kuwa nyanya ambazo walikuwa wakizinunua kwa shilingi 500 hivi sasa zinauzwa kwa shilingi 3,000 na zile ambazo zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 1,000 zinauzwa shilingi 5,000 mpaka shilingi 6,000.
Jina naitwa Yusuf Mtepa, mkazi wa mjini Mtwara mjini. Kama unavyoona hivi, nanunua mahitaji ya nyanya, lakini nyanya ziko bei juu kubwa mno. Nyanya nashindwa kununua. Kopo kama hili nakuuzia 6,000 5,000. Kopo kama hili hapa tunanunuaga 6,000 5,000 muda kama huu. Sasa mahitaji ya nyanya ni mahitaji ambayo kila mtu anataka atumie.
Kwa bei za nyanya ziko juu kiukweli, kwa sababu nyanya moja ni shilingi 500, amekusaidia unapata mbili, tatu au nne 1,000. Kwa ndo bei ya nyanya iko juu sana. Bei ya nyanya iko juu sana tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunanunua labda nyanya sita kwa shilingi ngapi, 500, si ndio hivyo? Lakini sasa hizi upati unapata mbili tu buku. Ni ukipata kubwa kubwa zinakuwa mbili ni mbichi yani. Ukipata zile ambazo zilizoiva iva zile. Zilizoiva iva ndo anakuuzia bei kubwa. Kwa sasa hivi hata wauza migahawa sasa napata shida, ukienda mgawani kula mboga mchuzi anakuambia bwana nyanya bei mbaya bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, kula hivyo hivyo. Mchuzi unakuwa maji tupu yani.
Je, ni kwa nini bei ya nyanya iko juu kiasi hichi? Wafanyabiashara wanasemaje kuhusiana na jambo hili? Safari Media imefanya nao mazungumzo na kubainisha sababu ambazo zimepelekea bei ya nyanya kuwa juu.
Ndugu zangu, kuhusu habari za nyanya, kulingana na hali halisi ilivyo kiuhalisia, transport nazo zimechangia bei kwenda juu, mazao shambani yameharibika. Kwa hiyo mfanyabiashara anatumia gharama kubwa sana mpaka hizi nyanya zinafika sokoni. Changamoto tunazokutana nazo katika kuuza bei ya rejareja ni kama ifuatavyo. Wateja wetu walishakwisha kuzoea nyanya shilingi 2500 kwa kilo moja mpaka shilingi 3000. Lakini sasa nyanya zinauzwa shilingi 5000, 4000 bei ya iliyoko sokoni kwa sasa. Changamoto tunazokutana nazo ni pale mteja anapohisi kama tunawaongezea bei pasipo utaratibu wowote.
Ni shida yake mvua nyingi sana. Kwa maana hiyo mashamba yote ya nyanya yamepata na athari ya mvua. Mashamba mengi kweli yameathirika kutokana na mvua, kwa sababu ina maana nyanya sasa hivi ni nyanya ni chache, na ndio maana hata kama zikipatikanika inakuwa nyanya zimeoza sababu ya mvua nyingi. Ninachoomba mimi yani kwenye swala la nyanya, wenyewe wao wakulima wapunguze bei kidogo, ili na sisi tupate kuuza biashara vizuri, kwa sababu kutokana na nyanya ni chache, basi na wao tufikirie sisi wafanyabiashara.
Changamoto ya bei ya nyanya ni kwamba kila mwaka inapofikia kipindi kama hiki, nyanya Mtwara hupanda bei. Na hupanda bei kwa sababu uzalishaji Mtwara unakuwa hakuna. Nyanya tunategemea zitoke mikoa mingine kama vile Makambaku, labda Morogoro, Tanga. Kwa hiyo changamoto ya usafirishaji mpaka kuzileta hapa inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni kwamba bei zinakuwa juu kutokana na wale wanunuzi nao wanakoenda kununua kule inakuwa bei ni juu. Sasa huku nini ambacho kinafanya labda nyanya zisistawi au zisizalishwe huku kwa kipindi kama hiki? Hali ya hewa nayo ni changamoto. Sababu mimi huko nyuma nilikuwa mkulima wa nyanya, lakini nilikuwa nashindwa kuzalisha inapofika miezi kama hii, mwezi wa 11, 12 mpaka mwezi wa kwanza inakuwa issue. Unajitahidi madawa ya kila namna, lakini nyanya huwa zinakufa na zikistawi utakuta hazitoi matunda kutokana na hali ya hewa, joto kali.
Naam, hayo ndio ambayo tumekutana nayo katika soko hili la Mkunguni hapa manispaa ya Mtwara Mikindani, ambayo ni soko kubwa ambalo linauza mboga mboga. Kuna changamoto kubwa sana kama ulivyowasikia wafanyabiashara wakizungumza kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea nyanya zipande kwa bei, lakini pia umesikia wanunuzi kwa maana wateja hapa mkoani Mtwara, kwa maana soko kuu la Mtwara katika eneo la Mkunguni ambako panauzwa mboga mboga. Nikiripoti kutoka soko kuu la Mtwara, mimi naitwa Baraka Lazima Jamal wa Safari TV.